Ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoona sasa tuko katika soko la Kyela. Baada ya kupita kwenye mpito wa hapa na pale kufuatana na mapato kutoka serikali yetu ya Tanzania, mambo ya TRA, lakini sasa tumekuja na sarafu mtandaoni. Kwa hii sarafu ambayo sasa haina mambo ya kufukuzana, haina mambo ya kushikana shikana mashati wala kushikiana mabunduki. Moja kwa moja tunaenda kwa mkurugenzi wetu ambaye pia anatuwakilisha katika wilaya ya Kyela, ambaye yuko kwenye masuala mambo ya Pi Network. Pole na kazi kaka.
Asante baba.
Leo tumebahatika kukutana nyie wana network Pi Network, yani kwamba ni sarafu mtandaoni. Ulikuwa na lipi la kuiambia serikali yako pia na watu wanaokutazama?
Mimi nilikuwa na washauri kwamba watu waendelee kuchimba sarafu mtandao kwa sababu sarafu hii inapatikana bure kwenye simu zetu za smartphone hizi, lakini walio wengi bado hawajapata hii elimu, lakini tunapenda kuwatangazia wananchi kwamba wajisogeze.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuko kwenye soko kuu la Kyela hapo kwa ajili ya kutoa elimu ya Pi Network.
Kwa ajili ya kutoa elimu Pi Network.
Asante.
Watu wangetamani hii Pi Network ambayo ni sarafu ya mtandaoni inapatikanaje mpaka mtu anaamua kuitumia hiyo sarafu baada ya kukamatwa na TRA analipia mapato kwenye njia ya sarafu huko huko? Inakuwaje kiongozi wetu?
Sarafu yetu hii inapatikana bure upande wa Play Store. Ukiingia Play Store ukagoogle utaipata hii sarafu bure kwako.
Ndio. Unaandikaje Play Store?
Unaandika Pi Network.
Network.
Kwanza ukiweka tu P yenyewe itakuja pale.
Pi Network.
Unaidownload, basi maisha yanaendelea.
Ndio. Lakini wewe ulikuwa unawaambia nini ambao wanashindwa kuitumia Pi au hawajajua? Ulikuwa unalipi la kuambia wanaotumia fedha taslimu baada ya kutumia masuala ya Pi?
Sasa mimi ninawashauri watu wajiunge kwenye hii Pi Network kwa sababu dunia inahama.
Ndio. Ndio.
Inaondoka kwenye fedha za makaratasi inaenda kwenye digital.
Yes. Digital. Yes.
Kwa hiyo zamani mtu ulikuwa unamkuta anakwenda benki amebeba begi la pesa.
Yes.
Sasa hivi hiyo kitu haitakuwepo, utakuwa una utajiri wako umeuweka tu kwenye simu.
Kwenye simu.
Imebeba utajiri.
Simu hiyo.
Umebeba utajiri. Alafu sasa uzuri wa hii tayari imeshaingia kwenye exchange.
Exchange.
Hii exchange tayari imeshaingia kwenye exchange ya Binance.
Market tayari, market ni hela. Eh bwana eh.
Imeshaingia tayari kwenye exchange ya Binance na imeingia kwa thamani yake ile ile ya dola ya dola 314,159 ni sawa sawa na sarafu, ni sawa sawa na shilingi za Kitanzania milioni 813 na milioni 118 na senti 271.
Ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi? Kapai kamoja ni sasa shilingi ngapi? Dola hiyo. Yaani ako kamoja.
Ako kamoja kasarafu. Mimi naitwa Charles Richard, mkurugenzi wa Pi Network Mbeya.
Yes. Yes. Asante sana. Kwa umetoka Mbeya umekuja Kyela kwa ajili ya kutoa hamasa kwa watu wananchi wa Kyela.
Nimekuja Kyela kwa ajili ya kutoa hamasa na
Ndugu mtazamaji wangu, tuko katika wilaya ya Kyela, soko kuu letu la Kyela. Hapa tuko kwa watu wataalamu wa kuuza mbasa aka Mbuwe na Mberere na Digidigi na aka Usipa. Mtazamaji wangu, wametuletea Pi Network, sarafu mtandaoni. Ndugu yangu, jitahidi kujiunga katika hii sarafu, nadhani hata TRA haitakusumbua.
Na vitu vingine kadhalika, matunda, mambo mengi mengi, mamponcho mponcho yako hapa. Tunaona hapa bidhaa, watu wameweka bidhaa zao. Kuna nanasi. Hii nanasi inauzwa shilingi ngapi?
10,000.
10,000. Kwa bei ya Pi ni sawa na sifuri ngapi?
Sawa na 0.0000123.
Okay. Asante sana. Endelea tu kuangalia watu wanaendelea kunufaika na soko hili. Ili soko limejaa watu wengi sana, na ukiangalia upande wa pili kule